Sasa mmefungwa na katiba ya shirika letu. Ipokeeni kana kwamba inatoka mkononi mwa Bwana na mwa Maria Consolata waliowaita katika shirika hili. Ishikeni kwa uaminifu, itakuwa chanzo cha mwanga na maendeleo ya kiroho na cha baraka kwenu, kwa shirika zima na kwa shughuli zake za uinjilishaji.
Ndivyo wanamishonari hawa wapya baada ya kuingia katika kufanya nadhiri ya kuingia katika shirika hili, sasa ni wanashirika wapya na wanapokea katiba au mwongozo wa shirika hili. Na pekee ni takribani wa novisi 26 ambao sasa wameingia katika shirika hili na wamishonari wapya kwa namna nyingine. Basi kwa namna pekee tuende kuwapongeza sana na kuwaombea katika safari yao ya wito na hatimaye wafikie matamanio yao. Endelea kufuatilia Kanisa TV, matukio mbalimbali, tuendelee kuinjilishwa zaidi. Karibu sana, tuendelee kuwatia moyo na kuendelea kuhamasisha na hatimaye wafikie wito wao. Asante sana. Mimi naitwa Dominic Haule, tukuleta matukio mbalimbali.
Baada ya kukabidhiwa katiba, baba mkuu wa shirika atabariki misalaba, na akishabariki misalaba hiyo atawavika misalaba hiyo na kuwapongeza. Tunakuomba baba mkuu kwa zoezi hilo.
Basi kwa namna pekee.
Baba askofu ndo atabariki misalaba hiyo na kisha watavikwa.
Basi anapomalizia mkuu wa shirika kuwavika misalaba na kuwapa kumbato wa pongezi, tunawakaribisha washamu askofu. Baba Askofu Msomba karibu, Baba Titus Mdoe karibu, wakifuatiwa na makamu mkuu wa shirika, wakifuatiwa na walezi wetu Padre Kenneth na Padre Githinji. Wengine karibuni tuweze kuwapongeza vijana wetu wa misionari wapya. DJ, tupe muziki. Basi tunawaomba wamisionari na kisha mrejee katika viti vyenu. Tuendelee na adhimisho la misa takatifu kwa kukiri imani. Hongereni sana.
Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi,
Muumba wa mbingu na dunia na kwa yote vinavyoonekana.